The M23 rebel group, or March 23 Movement, takes its name from the 2009 peace agreement between the Congolese government and an ethnic Tutsi-led rebel group, the CNDP.
Katika wiki za hivi karibuni, kikundi cha M23 kimerudi tena kwenye vichwa vya habari vya kimataifa kwa kuiteka Goma, mji muhimu upande wa mashariki mwa Congo. Lakini hawa ni nani M23 na kwa nini kuibuka kwao upya kumechochea upinzani, ghasia pamoja na wasiwasi wa kimataifa?
The deal promised the integration of rebels into the national army and protections for Tutsi communities, but was never fully implemented, sparking M23's rebellion in 2012.
Haya ndiyo maswali muhimu unapaswa kuyafahamu kuhusu M23, chimbuko lao na mgogoro unaosambaa huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC.
Though defeated in 2013, the group re-emerged in 2021, reigniting conflict in eastern Congo.
Kikundi cha waasi wa M23 au March 23 Movement kilipewa jina hilo kutokana na mkataba wa amani mwaka 2009 kati ya serikali ya Kongo na kikundi cha waasi kinachoongozwa na Watutsi CNDP.
This week, M23 seized control of Goma, a city of about 2 million and a humanitarian hub, including its airport, cutting off vital aid routes. The offensive left dead bodies in the streets, hospitals overwhelmed, and reports of looting and human rights abuses.
Makubaliano hayo yaliahidi kuwaingiza waasi katika jeshi la taifa na ulinzi kwa jamii za Watutsi, lakini halikutekelezwa kikamilifu na kuzusha uasi wa M23 mwaka 2012.
Thousands have fled the city, while protesters in Kinshasa attacked embassies of countries they accuse of supporting M23, including Rwanda.
Licha ya kushindwa mwaka 2013, kikundi hicho kilirejea tena mwaka 2021 na kuchochea mgogoro huko mashariki mwa Kongo.
The DRC accuses Rwanda of backing M23 to exploit the region's rich mineral resources, claims Rwanda denies, though UN report.
Siku chache zilizopita, M23 ilichukua udhibiti wa Goma, mji wenye watu takriban milioni 2 na kituo cha kibinadamu, ukiwemo uwanja wake wa ndege na kukata njia muhimu za kufikisha misaada.
Though defeated in 2013, the group re-emerged in 2021, reigniting conflict in eastern Congo. This week, M23 seized control of Goma, a city of about 2 million and a humanitarian hub, including its airport, cutting off vital aid routes.
Shambulizi hilo liliua watu kadhaa walioachwa mitaani, hospitali zilielemewa na taarifa za uporaji na uvunjifu wa haki za binadamu ziliripotiwa.
The offensive left dead bodies in the streets, hospitals overwhelmed, and reports of looting and human rights abuses.
Maelfu wameukimbia mji huo wakati waandamanaji mjini Kinshasa walishambulia balozi kadhaa za nchi ambazo zinazishutumu kuwa zinasaidia M23 ikiwemo Rwanda.
Thousands have fled the city, while protesters in Kinshasa attacked embassies of countries they accuse of supporting M23, including Rwanda.
DRC inaishutumu Rwanda kwa kuisaidia M23 ili kunyakua utajiri wa madini yaliyoko katika kanda hiyo, madai ambayo yanakanushwa na Rwanda licha ya ripoti za Umoja wa Mataifa kuunga mkono tuhuma za Kongo.
The DRC accuses Rwanda of backing M23 to exploit the region's rich mineral resources, claims Rwanda denies, though UN reports support Congo's accusations. The crisis echoes past conflicts, which killed millions and destabilized the region.
Mgogoro huo unaakisi vita kadhaa vya Kongo huko nyuma ambavyo viliua mamilioni na kuuyumbisha ukanda huo.
With tensions rising, the international community fears the conflict could escalate into a broader regional war, further worsening humanitarian disaster and threatening lasting peace in the Great Lakes region.
Huku mivutano ikiongezeka, jumuiya ya kimataifa inahofia mgogoro huo unaweza kuongezeka kuwa vita vipana zaidi vya kanda hiyo, kuzidisha hali mbaya zaidi ya maafa ya kibinadamu na kutishia amani iliyo hatarini katika eneo la Maziwa Makuu.